Hii Ramadhani ina fadhila yake ambayo kwa ni hasu kwa ajili ya Ramadhani. Haipatikani hasu hiyo isipokuwa ndani ya funga ya Ramadhani tu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira amesema, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, yoyote atakayefunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Rawahu Muslim wal Bukhari wa Ibn Majah. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim, Bukhari na Ibn Majah. Hii ni hasu kwa ajili ya Ramadhani, kwa maana mtu yoyote atakayefunga Ramadhani akitarajia malipo na akawa na ikhlasi kwa Allah na akajiepusha na yote yale yenye kufunguza, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hivyo kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake Muhammadi, hayakuwa anayoyatamka Muhammad isipokuwa ni wahai aliyofunuliwa Muhammadi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe mtu huyo madhambi yake yale yaliyotangulia. Na riwaya zilizokuja katika maana kama hii ni nyingi sana. Tumejifupilizisha kidogo kwa kuitaja moja tu kutokana na kuhofia kurefuka kwa muda. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, riwaya ya pili kutoka kwa Abu Huraira pia vile vile amesema, idha kanat awwalu lailatin min Ramadhan, itakapofikia usiku wa mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidat shayatin, mashaitani hufungwa, wa maradul jinnu, na wale majini makorofi waliokuwa wanapanda katika vichwa vya watu wakiwahangaisha waja wa Allah, wote hufungwa. Wa ghulliqat abwabu nar, na hufungwa milango ya moto. Falam tuftah minha, hapafunguliwi katika hiyo milango ya moto babun, mlango hata mmoja. Wafutihat abwabu aljanna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, haufungwi mlango hata mmoja. Hadithi imekuja kubainisha ya kwamba ndani ya Ramadhani hii ni nafasi ambayo mja muumini hakuna na sababu ya kuto kujiepusha na madhambi. Mja mu'min mwenye kumwogopa Mola wake lazima tu atajiepusha na madhambi. Na kwa ushahidi wa hayo tunaona hata mabaya yanafungwa, vilabu mbalimbali vya haramu, miziki na mengineyo yote yanafungwa. Yawezekana wanayafanya mambo yao ya haramu ndani ya baa zao, lakini kwa utukufu wa Allah ndani ya hii Ramadhani wanafanya kwa siri. Kwa sababu gani? Yashatangulia maneno, mashaitani hufungwa, majini makorofi hufungwa, milango ya moto hufungwa, inabakia nafsi ya mwanadamu. Swali linaweza likaja kwako, hasa kama mashaitani wanafungwa, majini wanafungwa, kwa nini watu wanazini ndani ya Ramadhani? Tunakutia mabaa baadhi yao sehemu za madanguro, ikifika jioni unawakutia tayari madada poa wanajiingiza pale kisirisiri, na vijana wahuni wanakwenda wananunua biashara, pombe zinauzwa ndani ya Ramadhani, mahoteli baadhi yao yanauza vyakula ndani ya Ramadhani na restaurant vile vidogo vidogo. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashabainisha ndani ya Qur'ani kwa kusema, wama ubarri'u nafsi ila Allah, wama ubarri'u nafsi, siweki mbali nafsi yangu na machafu. Inna nafsa la ammaratu bisu, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Kumbe nafsi ya mwanadamu siku zote ni yenye kumwamrisha maovu, na nafsi ya mwanadamu ndio mbaya zaidi kuliko hata shetani. Anaweza mtu akauliza, Hivi shetani na nafsi ya mtu ipi kibaya zaidi? Shetani uadui wake ni mdogo sana mbele ya nafsi yako mwanadamu, na ndio maana nafsi ya mwanadamu kwa ilivyokuwa mbaya inampelekea kujinyonga yeye mwenyewe, anajinyonga hivi. Nafsi ya mwanadamu ilivyokuwa mbaya inampelekea mwanadamu anakunywa sumu, na wakati mwingine anajinyonga kwa mambo ya kipumbavu haswa. Juzi natazama clip moja, kijana wa kiume shababi kajinyonga, kisa timu yake imefunga, naye kaahidi kwamba timu yake itakapofunga atajinyonga kwa furaha, na akajinyonga kweli, akafa. Inna lillahi. Kwa furaha ya kufungwa timu yake akajinyonga. Na wengi wengineo ambao wanajinyonga kwa kufungwa timu zao za mpira, baadhi yao kwa kukosa nafasi za serikali kama labda ubunge, uwakilishi, au kukosa labda mambo mengine katika mambo ya kidunia tu hayana maana, pesa mbili. Mtu anajinyonga, anajiua. Mtu anajinyonga kwa mapenzi tu, kakataliwa na mume, kakataliwa na mke, kakataliwa na boyfriend wake, mambo ambayo si shetani ndio anapelekea vile, la, ni nafsi ya mwanadamu ndio inamsukuma pale. Siku zote shetani yeye huwaamrisha watu wayafanye maasi ili pamoja na yeye wapate kuingia motoni, lakini nafsi ya mwanadamu inapelekea zaidi ya hayo. Kwa nafsi ya mwanadamu inampelekea kula mchana wa Ramadhani, kujiuza ndani ya Ramadhani, kulewa ndani ya Ramadhani, ni nafsi ya mwanadamu. Kwa inna nafsa la ammaratu bisu illa man rahima rabbi, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha machafu isipokuwa nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameirehemu nafsi hiyo.